Wote mliokusanyika hapo mnaamuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka na kwa amani, la sivyo utatumia nguvu.
Najua huko makamanda na nyinyi mna uchungu kama sisi.
Naombeni tueni wabunge wote wa Ukawa waje na waje African Dream.
Mkipewa amri msione huruma, piga.
Polisi wamejaa vurugu mechi, yani leo ni bora tuuawe hapa leo.
Wakubwa wenu waridhike hao. Pigeni.
Biashara imeisha.
Maana na nyinyi mmepigika kama sisi najua. Hawa wakiwatuma hawa msione aibu, piga.
Watoe wabunge wote waje hapa ili tukubaliane na polisi, sababu Mwigulu anachokisema ni tofauti na hao wanaotuma watu ni tofauti.
Piga, mnyanyue maiti mkazike.
Hatuwezi kuendesha nchi namna hiyo.
Kikao cha ndani mnakuja kututoa.
Nendeni kalindeni kwa Magufuli, hapa sio kwa Magufuli. Nendeni Chato kwa Magufuli, hapa sio kwa Magufuli.
Asitoke mtu humo ndani humo.
Hatoki mtu na tunaenda kwamba makamanda, zameni ndani, twende tupige kazi, wavunje hilo jengo leo.
Pigeni.
Ingieni ndani wote, vijana wote ingieni ndani, hii ni graduation, sio mkutano wa hadhara huu.
Pigeni.
Fanyeni chochote mnachojisikia.
Pigeni.
Hivi ndivyo ilivyotokea leo katika ukumbi wa hoteli ya African Dream mjini Dodoma, ambapo jeshi la polisi limewatawanya wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa katika ukumbi huo kwa ajili ya kushiriki mahafali yaliyoandaliwa na viongozi wa chama hicho. Taarifa za awali toka kwa kamanda wa polisi mkoani hapa zimeeleza kuwa mahafali hayo yalikuwa hayana kibali chochote, akiyaita kuwa ni ya kuizuga jamii, kwani haijawahi kutokea mahafali ya vyuo yakaambatana na kupambwa kwa bendera za vyama. Endelea kuwa nasi kwa taarifa kamili.